Chris anatembea na mke wangu.
Kweli?
Kabisa kabisa, tena kwa ushahidi.
Fundi, fundi, fundi. Hivi binadamu mna nini jamani?
Mganga.
Habari?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Vipi?
Yaani bora hata nimekutana na wewe.
Haina shida, haina shida. Una shida gani?
Yaani kuna kijana mmoja ananisumbua anaitwa Chris.
Hivyo basi, kama alipa pesa ya kuingilia na mimi natoa kidogo chochote kile nipate kumtoa.
Inaisha.
Nashukuru sana bosi.
Kwa nilikuwa nahitaji awe wa kwangu tu mimi mwenyewe.
Chris. Hilo mbona kwangu sio tatizo. Na wewe unajua kwamba mimi ndio mganga hodari kabisa katika huu mji. Hakuna mtu anajua, hakuna mtu anaweza kunipinga mimi.
Na nikifanikiwa jambo langu, na kuaje nitakuletea mbuzi mweusi nyumbani kwako.
We, ongea mwenyewe ahadi yako huko.
Wewe ni mkuu. Naomba unisaidie nifanikishe jambo langu. Nampenda sana Chris. Nataka awe kwangu tu mimi mwenyewe.
Na ahadi ulioniahidi.
Na ukifanikisha ahadi yako, naahidi kukuletea mbuzi mweusi mkubwa sana.
Karibu Kilingeni. Hakika umepokelewa.
Fundi, fundi, fundi. Hivi binadamu mna nini jamani? Fundi. Oh, oh.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Chris, naomba tuongee. Jirani, mambo? Kuna kitu mimi nataka nikwambie, ndio maana nikakutoa pale.
Wewe niambie.
Vijana. Unajua wewe ni mcheshi. Yaani tu kueleza
Fundi, fundi, fundi. Hivi binadamu mna nini jamani?
Ni Josephina. Na kuagiza uende kwa Chris. Nampenda sana. Naomba unisaidie nifanikishe jambo langu.
Fundi, fundi, fundi. Hivi binadamu mna nini jamani? Fundi. Oh, oh.
Ah, kawaida tu bwana. Hilo usijali. Wala usio na mashaka kabisa katika hilo.
Sawa.
Ila mimi naona hapa sio mahali pake. Tutaonana baadaye nyumbani.
Mimi nataka nikwambie
Wewe usijali. Mimi mbona nimekuelewa.
Umenielewa nini?
Una Unajua mimi sio mnyama wa mapambo, bali ni mnyama asili ambaye nina meno, nina miguu, ninakimbia na ninang'ata pia. Mimi nishakuelewa.
Kwa hiyo
Ndio maana nimekwambia nitarudi baadaye getoni. Tutaonana nyumbani.
sawa basi, maana wewe ukifikaga nyumbani unakuwaga unajifungiaga mlango, basi hata usiponiona unishtui uingie kama umerudi utaongee.
Fundi, fundi, fundi. Hivi binadamu mna nini jamani?
Ah. Hongera bwana. Hongera sana. Sisi hatuna bahati kama nyinyi vijana, sijui mmezaliwa siku gani.
Hamna bwana mwalimu, shemeji yangu, jirani yangu mtaani.
Mm. Kweli. Waswahili wanasema dalili ya mvua manyunyu bwana. Kwa hiyo hamna shaka, hamna shaka shemeji. Ah, basi bwana ile hadithi. Shemeji yule. Ah, leo biashara ngumu sana.
Fundi, fundi, fundi. Hivi binadamu mna nini jamani? Fundi. Oh, oh, oh. Fundi. Mbona mnanidharau?
Chris.
Bosi, karibu bwana bosi wangu.
Bosi, vipi?
Karibu bwana bosi wangu. Safi kabisa bosi.
Kazi inaendaje?
Mambo yanaenda kama unavyoona bosi wangu.
Bado mpaka saa hizi masaa zaidi ya 7.
Bosi, changamoto hapa ilikuwa ni umeme. Na ndio maana nimepiga kazi mpaka hapo tu. Kwa hiyo kwa sababu umeme hamna kwa muda huu, nimeona nihamie kwanza kwenye kazi hii.
Chris, malalamiko yamekuwa mengi. Sio hii tu kazi ya leo. Watu wanalalamika, wanaleta kazi zao ndogo tu zinakaa siku 2, siku 3. Chris, umebadilika sasa hivi. Shida nini hapa?
Bosi, nilikuwa na mambo ya kifamilia yananisumbua.
Mambo ya familia. Sasa unashindaje kugawanya mambo ya familia? Ukamaliza mambo ya familia, ukaja kwenye masuala ya kazi. Kama huwezi kujigawa na umeshindwa kujigawanya, acha moja. Aidha acha swala la familia, fanya kazi, au fanya kazi, swala la familia liache.
Ila nashukuru bosi kwa sababu nimeshapiga hatua kubwa, japo nimeshindwa, sijamaliza matatizo nilionayo, lakini nimepunguza kwa asilimia kubwa sana. Na nikutoe tu wasiwasi, mimi nakuahidi bosi wangu, nitarudi katika ule ubora ambao watu wanausimulia.
Kazi inakamilika muda gani?
Fundi, fundi, fundi. Hivi binadamu mna nini jamani? Fundi. Oh, oh, oh. Fundi. Mbona mnanidharau? Why, why? Fundi.